Hi ladies and gentlemen, so guys, ni kubaya ni kubaya. Justin Muturi, former CS and Attorney General, wameletana juu na kuambiana ukweli wote. So according to hii post yenye mnaona hapa, inasemekana kwamba wewe kama uko Kenya na maybe unanunuanga stima ukitumia Safaricom, ujue maisha yako iko hatarini. Ile siku yenye utatakwa utachukuliwa, hata kama utakuwa kwa choo ukipupu, hapo ndio utachukuliwa. So according to hii post inasema ya kwamba I have been in government for a long time and I've sat on the National Security Council. I know what Safaricom does. They have given the DCI access to the backend of their tracking system. DCI officers can now pinpoint your exact location. Oh my gosh. They can access subscribers' data at a will without a court of warrant. That is what they did to my son. That is what happened to Albert Ojwang. When it comes to privacy violations, Safaricom is at the top. They literally hand over their customers to be abducted. I'm not speaking from a point of ignorance. I know exactly what happens between Safaricom and the government. This is a blatant violation of privacy and is against the law. Mr. Ndegwa, don't even engage with me. Just admit you are a trailer to your customers. If you are buying KPLC tokens using Safaricom, be aware that the DCI knows where you live. The safest thing you can do right now is to switch off your phone. Safaricom is a disgrace and consider boycotting to be safe. If you buy KPLC tokens via Safaricom, be warned. DCI knows exactly where you live. With just your token, they can go to KPLC and retrieve your house number and physical location. Your privacy is compromised. It's insane. Oh gosh. Allow me to read some comments tuone watu wanasema aje. So guys, inasemekana kama uko Kenya na ushawahi nunua tokens za stima ukitumia KPLC, ukitumia Safaricom, unajulikana mpaka house number yenye uko, so don't make blunder, utachukuliwa chini ya kitanda. I'm telling you the truth. Wanasema the safest thing you can do ni ku switch off line. So allow me to read some comments for you tuone watu wanasema nini. Okay, huyu anasema we are cooked in this government. Aya, ni kubad but God atatu help. Aya, kwisha sisi. Where do I press to unkenyan myself? It's becoming more scary every second. Aya, si kurahisi kwa hii planet. Ni kama watatutafuta huku. Hii story ya token niliisikia we. Ni kama kila section kitarambwa na hii mada ya Albert Ojwang. Safaricom to be held responsible for Albert's death. Safaricom why? The time ulikuwa kwa government mbona hukusema politicians wako sawa wote? Health in Kenya is hard. Sasa tunaishi na woga kwa hii freedom Mau Mau walipigania hivi juu ya mtu mmoja surely. Si mwingine atoke kwa government tuendelee kujua what goes on. Hapa kuna kwa kaukweli.
Hata Mwarabu hawezi fikisha unyama hapa. Kenya not safe country anymore. The Airtel ama pia mko na uhusiano na DCI. Safaricom PLC, if you will make us lose our lives when we boycott your services, Allah, Heavenly Father in heaven, please intervene. Mimi nimeshtuka na venye tulikuwa tunajivunia ati Kenya ndio tuko na freedom of speech. And all around, ukiwa kwa government, you had been quiet. This is true cause kuna DCI aliwahi nitrackia mtu using token. We are not safe. Safaricom does shoddy business with the government. If a good provider comes into market, all of you will run. Now I understand why Raila wanted people to boycott Safaricom during first maandamano. Good information. Muturi, tafuta kiti ya Embu Country polepole. Kenya ain't Kenya not safe country. Can Airtel line also be tracked? Juu naeza tupa line ya Safaricom nihame, then token I'll going straight to the shop to buy direct. Hata Vietnam hawawezi fikisha unyama hapa. Huh? Albert Ojwang ameamua kuguza kila idara isipokuwa ya table manners. May his soul not rest until walipie wote. Na wakati umeibiwa and you want wakutrackie. Waliguza damu baya. Albert never rest please. This here nothing short of crazy walai. Bitter truth. Mimi nitanyamaza na ukweli wangu. It's getting scary and messy each day. I've never been in government lakini hii nilikuwa najua. No wonder watu wanatekwa kimandazi mandazi. I lost a relative na hiyo tracking ndio ilisaidia kumpata. I agree though it should be regulated because most DCI misuse it to even track their girlfriends. Na wakitaka si watuue wote, Kenya ibaki bila mtu. Aya. No wonder Wahindi 95% use Airtel's numbers. Mumesema tuhame. Hii ya token nayo ni ukweli. Kwanza siku hizi network iko poa, unapigia mtu inanyamaza kwanza ama inasema mteja namba, no wonder. Waendelee kuabduct watu wakiua, uzuri hakuna mtu ataishi duniani for 200 years. 10 years ago, the officers used to track criminals down. Leo hii they kill a common mwananchi. Wanatumika vibaya kushinda malaya. I thought it is the law because it has been happening since time of memorial. I guess I saw it coming. What I know is the only thing in Kenya that can protect us is Airtel ndio huyu mimi nakuja kwako, nimeamua kutoka kwa hao matraitors. We are not safe in our own country. Uzuri hakuna mwenye ataishi milele. But this information is there on YouTube. Na venye nimezima location nikijua ndio watanitafuta nayo, I'm dead oh. Even me, I don't trust Safaricom, wanakula na gava. Hatuyuko safe hii Kenya. With Safaricom I agree. Sasa tutumie candles. Wacha apeane details za watu kabisa, watu wazidi kuuliwa. Pia yeye ako na watoto. Safaricom PLC.
Do you think that you are the only network in Kenya to keep betraying your customers? Safaricom Zuri, are you people insane to do whatever you did? I knew Safaricom have played a role in tracing people's location. This is more than serious, dear cousins. Mimi nitanunua kamulika mwizi. I don't want to write something kwa social media thinking it's a joke, then I end up in a black Subaru. Why can't they use it to track down criminals? Kwa hivyo hizo boosters za Safaricom zimesurround huku ni za kutuuza penye tuko. Ama venye Bob alikataa kuwapa hiyo chance ndo alikufa. We? Wife to my uncle was literally traced 'cause alitumiwa do wrong number 140K. Guess what? Alizima phone yake and do you know alitresiwa akapatwa tu. Unaware akichunga ng'ombe wake huko chini chini. Si mnaelewa maisha ya ushago. Let me tell you Maina, ogopa DCI. Safaricom KPLC, Safaricom, we are boycotting you have dared us. I'm switching to Airtel and any other available networks. Sasa mtafanya jirani asikuwe ananibuyia token na simu. Alafu kama una date DCI, jua tu anajua story yako yote yenye unafanya kwa simu. Best yangu alifukuzwa juu ya recording akiita mother in law mchawi. Clean service with Safaricom died with Collymore. Had also via token KRA knows the house with token, ukilipa unaenda kwao direct. Safaricom will lose many customers henceforth including me. Kusema kweli hizi ni siku za mwisho, jiandaeni tu. So guys, mimi naogopa kusoma hizi comments. What do you think? Tupatane kwa comments.